I don't want to speak about America because it's open.
Kwa sababu iko wazi, majira ya mtawala mwanamke bado.
The season of the one that will reign is a woman is not yet.
Kwa hiyo hata kama aliyoko ni mbovu aje, majira ya mtawala mwanamke bado ni magumu.
No matter how the bad the one.
Nguvu ya Omega, mtazamaji wa Haleluya TV. Kila sauti ya mtu wa Mungu Nabii ss. Rolinga inapokujia katika mlio wa kinabii, ni nyakati ambazo naamini kila anaisikiliza au kutazama maneno ya unabii hujawa na shauku ya hali ya juu kutaka kusikia ujumbe wa Mungu ni nini. Na hii ndiyo karama ambayo Mungu amemkirimia mtumishi wake Nabii ss. Rolinga kuzungumza na mataifa yote ulimwenguni. Hata wale walioamua kumpa jina la mzee wa matamko ya ukamilisho hawajakosea kabisa. Maana kila ambacho Mungu anamsemesha daima hutimia na kuwa halisi. Ni kama sauti ya mtu aliaye nyikani ambayo Mungu huitumia kunyoosha mapito ya mataifa yote ulimwenguni. Sote ni mashahidi wa nabii mbalimbali ambazo Mungu alizungumza kupitia kinywa cha mtumishi wake Nabii ss. Rolinga. Ipo mifano kadhaa ambayo najua unakumbuka na baadhi umesahau, lakini kwa leo wacha nikukumbushe nabii hizi chache. Unabii wa uchaguzi wa Kenya. Unabii mwingine ni yale yaliyokuwa yakiendelea katika hali ya siasa hapa nyumbani Tanzania. Bila shaka mtazamaji, umejionea mwenyewe namna ambavyo Mungu anamtumia mtumishi wake Nabii ss. Rolinga kwa viwango vya hali ya juu. Hakika hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Ikiwa hiyo haitoshi, mtazamaji, kwenye uchaguzi wa Marekani, Mungu pia alizungumza kitu juu ya wagombea wa uchaguzi huo, na hiki ndicho kilichotokea.
Tunahitaji amani kuliko mamlaka zao.
We need peace than the authorities.
Amen. Kwa sisi sio wanasiasa.
So we are not politicians.
Na kama uko humu wewe ni mwanasiasa, tunakuombea.
If you're a politician here, we pray for you.
Lakini mimi sio mwanasiasa.
But I'm not a politician.
Mimi ukiniuliza mamlaka na tawala zao na amani ya Watanzania, ninachagua amani ya Watanzania.
If you ask me about authority and the reigning and the peace of the Tanzanians, I choose the peace of Tanzanians.
Amen. Nilichokiona kinatokea Bangladesh, Kenya na mataifa mengine.
What I saw appearing in Bangladesh and Kenya and other nations.
Sitaki kuiongelea Marekani kwa sababu iko wazi, majira ya mtawala mwanamke bado.
I don't want to speak about America because it's open. The season of the one that will reign is a woman is not yet.
Kwa hiyo hata kama aliyoko ni mbovu aje, majira ya mtawala mwanamke bado ni magumu katika taifa la Amerika.
No matter how the bad the one that is there.
Kwa automatically siwezi kuiongelea kwa sababu iko wazi.
So automatically, I cannot speak about America because it's open.
Na mtayathibitisha haya baada ya uchaguzi.
And
Hakika Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Huu ni ushahidi uliodhahiri kabisa, kwani hii leo dunia nzima inashuhudia kile ambacho Marekani wameamua ili kuthibitisha kusudi la Mungu kwenye taifa hilo.
At this point, we can project Donald Trump will be the 47th president of the United States, winning what had been expected, of course, to be a razor-tight and historic race. And it has been just that. That projection coming to us from our CBS News partners. Donald Trump, America's 47th president. He claimed victory, of course, a couple of hours ago, but now it is official with that projected win for Donald Trump. We've been waiting on votes coming to us from Wisconsin. We have them now. That's put him over the top. Donald Trump, America's 47th president, and of course, America's 45th president as well. Just 4 years ago, of course, Donald Trump came up short, losing to Joe Biden after the country waited days for the results. Not the case this time. It has been just hours, and Donald Trump is heading back to the White House as America's 47th president.
Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo. Wakati tukiendelea kumshangaa Mungu kwa haya mengi ambayo Mungu amekuwa akiyafanya kupitia mtumishi wake Nabii ss. Rolinga wa kanisa la Omega Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam, nimejikuta nikitafakari mengi juu ya taifa langu mama Tanzania, haswa kutokana na kile ambacho Mungu alisema kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Nabii ss. Rolinga kwenye ibada hii miezi michache iliyopita.
So, Roho Mtakatifu lazima ninene haya.
now the Holy Spirit, I must speak this.
Si rahisi.
It is not easy.
Ndio kitu nilichosikia ni parable.
It is in parables.
Si rahisi, rahisi, rahisi. Basi maneno matatu. Si rahisi, rahisi, rahisi. Basi. Si rahisi, rahisi kwa lugha nyingine.
It is not simple and easy.
Haitakuwa rahisi rahisi.
Rahisi, rahisi, rahisi. 3 words in a triangle. Si rahisi, rahisi, rahisi.
It is not easy, easy, easy.
Basi. Na siwezi kukuwekea neno la katikati lolote.
And I cannot set a word in the midst.
Ninaishia hapo.
It just ends there.
Hata ufanyeje siwezi kukuwekea, inaishia hapo. Na tafsiri ya rahisi ni vyepesi.
The interpretation of easy, simplicity.
Uwepesi. Kwa hiyo sio wepesi, uwepesi, uwepesi.
So it's not easy, easy, easy.
Basi. Kwa tafsiri yako haitakuwa rahisi, haitakuwa vyepesi, vyepesi, vyepesi.
It won't be easy, easy, easy.
Haitakuwa rahisi, rahisi, rahisi.
It won't be easy, easy, easy.
Haitakuwa vyepesi, vyepesi, vyepesi.
It won't be easy, easy, easy.
Basi. Do you understand anything? But I'm understand. Oh.
Kwa wenzetu Marekani wamekwisha maliza, maswali yanabaki kwetu hapa nyumbani. Nini kinakwenda kutokea ukizingatia hakuna ufafanuzi juu ya kile ambacho Mungu amesema ambacho hadi sasa kinabaki kuwa fumbo kubwa lisiloteguliwa. Kazi yetu mimi na wewe ni kuomba ili mapenzi ya Mungu yatimizwe, maana yeye daima huliangalia neno lake apate kulitimiza. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo. The power of Omega, viewers of Haleluya TV. Every time the voice of the man of God, Prophet ss. Rolinga, comes to you in a prophetic voice, it is the time that you believe everyone who listens and watches the words of prophecy has a high level of enthusiasm to want to hear what God's message is. And this is the gift of God bestowed upon his servant, Prophet ss. Rolinga, to speak to all nations in the world. Even those who decide to give him the name, the Elder of Complete Declarations, were not wrong, because everything that God says to him always comes true and becomes real. It is like the voice of a man crying in the wilderness, which God uses to stretch the path of all nations in the world. We are all witnesses of various prophecies that God spoke through the mouth of his servant, Prophet ss. Rolinga. There are several examples that I know you may remember, and some of them you may have forgotten. But today, let me remind you of these few prophecies. The Kenya elections. Another prophecy is what is going on in the state of politics here at home in Tanzania. Without doubt, you have seen for yourself the way God uses his servant, Prophet ss. Rolinga, at high levels. This review is the voice of a man that cries in the wilderness. If that is not enough, we all know that the United States is at an important level to decide who will lead the presidency of the greatest nation in the world. A spectator at the American election, God also spoke something about the elections candidates, and this is what happened.
Nilichokiona kinatokea Bangladesh, Kenya na mataifa mengine.
What I saw appearing in Bangladesh and Kenya and other nations.
Sitaki kuiongelea Marekani kwa sababu iko wazi.
I don't want to speak about America because it's open.
Majira ya mtawala mwanamke bado.
The season of the one that will reign is a woman is not yet.
Kwa hiyo hata kama aliyoko ni mbovu aje, majira ya mtawala mwanamke bado ni magumu katika taifa la Amerika.
No matter how the bad the one that is done.
Kwa automatically siwezi kuiongelea kwa sababu iko wazi.
So automatically, I cannot speak about America because it's open.
Na mtayathibitisha haya baada ya uchaguzi.
And you shall witness this after the election.
Surely God beholds his word so that he can fulfill it. This is a very clear testimony because today the whole world witnesses what the Americans have decided to prove the purpose of God in the nation.
At this point, we can predict Donald Trump will be the 47th president of the United States, winning what had been expected, of course, to be a razor-tight and historic race. And it has been just that. That projection coming to us from our CBS News partners. Donald Trump, America's 47th president. He claimed victory, of course, a couple of hours ago, but now it is official with that projected win for Donald Trump. We've been waiting on votes coming to us from Wisconsin. We have them now. That's put him over the top. Donald Trump, America's 47th president, and of course, America's 45th president as well. Just 4 years ago, of course, Donald Trump came up short, losing to Joe Biden.
After the country waited days for the results, not the case this time. It has been just hours and Donald Trump is heading back to the White House as America's 47th president.
The power of Omega is Jesus Christ. While we continue to marvel at God for this and many things that God has been doing through his servant, Prophet ssrolinga of the Omega Ministries at Mbezi Beach, Africana in Dar es Salaam, Tanzania, I found myself thinking a lot about my nation, Tanzania, especially due to what God has said through the lips of his servant, Prophet ssrolinga, a few months ago.
So, Roho Mtakatifu lazima ninene haya.
Now the Holy Spirit, I must speak this.
Si rahisi.
It is not easy.
Ndio kitu nilichosikia ni parable.
It is in parables.
Si rahisi, rahisi, rahisi. Basi maneno matatu. Si rahisi, rahisi, rahisi. Basi. Si rahisi, rahisi kwa lugha nyingine.
It is not simple and easy.
Haitakuwa rahisi, rahisi. Rahisi, rahisi, rahisi. 3 words in a triangle. Si rahisi, rahisi, rahisi.
It is not easy, easy, and easy.
Basi. Na siwezi kukuwekea neno la katikati lolote.
And I cannot set a word in the midst.
Ninaishia hapo.
It just ends there.
Hata ufanyeje siwezi kukuwekea, inaishia hapo. Na tafsiri ya rahisi ni vyepesi.
The interpretation of easy, simplicity.
Uwepesi. Kwa hiyo sio wepesi, uwepesi, uwepesi.
So it's not easy, easy, easy.
Basi. Kwa tafsiri yako haitakuwa rahisi, haitakuwa vyepesi, vyepesi, vyepesi.
It won't be easy, easy, easy.
Haitakuwa rahisi, rahisi, rahisi.
It won't be easy, easy, easy.
Haitakuwa vyepesi, vyepesi, vyepesi.
It won't be easy, easy, easy.
Basi. Do you understand anything? But I'm understanding.
The presidential elections for our friends in America is accomplished. The question remains for you and I here at home. What is going to happen if you consider there is no explanation on what God has said, which until now remains a great unsolved mystery? Our job, you and I, is to pray for God's will to be fulfilled, because He always beholds His word to fulfill it. The power of Omega is Jesus Christ.